Leo tuko katika kitabu cha Isaya tena siku ya Alhamisi tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2019. Tuko kwenye mlango ule wa 60. Tumekuwa tunahesabu kwa sababu muda umesogea, bado milango 6 sasa. Kwa hiyo bado mwezi mmoja kama na nusu tutakuwa tumemaliza. Mlango wa 60 kama tulivyokwishasomewa unaanza na habari za kuangaza. Kung'aa na kuangaza. Una mistari 22. Labda nianze niseme tu kitu cha ajabu kidogo ni kwamba kwenye Biblia nyingi si ya kwako, hizi za Kiswahili imeandikwa kama utenzi utenzi hivi. Ukiangalia mlango wa 59 sio utenzi, mlango wa 61 sio utenzi, 63 unakuwa utenzi na nini. Kwenye kitabu cha kweli cha King James hivyo vitu havipo, hakuna utenzi. Haya maandiko hayajakaa kama tenzi. Yamekaa kama maonyo. Sio kama nyimbo za kufurahisha watu. Na kuna makanisa mengine na ni mengi, makanisa haya makanisa makubwa, hata tu kuhubiri lazima waimbe Bwana awe nanyi, vitu kama hivyo. Sawa? Ni kujaribu kuiga hivyo. Uandishi wa, lakini maandiko ya Mungu sio tenzi, ni habari nzito. Watu wanaimba, wakati mwingine wanasoma hata neno, unaweza ukafika ukakuta Biblia inasomwa kwa kuiimba. Si unafikiri unamfurahisha nani? Kwa hiyo nilikuwa tu nimeona jinsi kilivyoandikwa. Mstari wa kwanza anasema hivi, nitaanza mistari ya kwanza mwanzoni alafu nitaruka kwenda ya mwisho kidogo alafu nitarudi hii ya katikati. Anasema hivi, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Hii mistari nina vitu vivi vya kusema kwa wakati mmoja. Sasa huwa napataga shida kwa navyo kwa wakati mmoja. Lakini ngoja nione hii mistari ya namna hii huwa inapendwa sana duniani. Makanisani, ondoka uangaze. Arise and shine. Kuna kipindi fulani kwa nakisikia kwa kwenye redio moja ya Kikristo, si Praise Power. Arise and shine. Watu wanalala wanapiga simu, wanaambiwa jinsi ambavyo wanainuka na kwenda kung'aa na kuangaza. Sawa? Yaani picha sasa watu wanaoipenda wanaposoma hii mistari wasiojua neno la Mungu kimsingi wanafikiria ni kule kufanikiwa. Yaani wanaona mafanikio kwamba kushaini ni kung'aa. Nguo zake, mapato yake, maisha yake, vitu vimeenda vizuri. Ndio picha wanaoipata. Na wanasoma huo mstari tu, kingine hawataki kusikiliza. Hizi beti hizo baki japo zimeandikwa kama beti sio beti. Lakini ni kuto kujua. Yesu anawaambia wale Mafarisayo anasema mnapotea kwa kutokujua maandiko. Mungu si anachosema hata kidogo, haina uhusiano hapa. Ni kama yule ni mchungaji fulani wa Kenya anasema ni mchungaji kwa sababu linachukua nafasi ya Mungu, anajipa jina zuri la mchungaji wakati sio mchungaji. Anaanza kusema, tumeona kabla kwanza, anaanza kusema vitu vya kwenye Isaya 6 nadhani pale. Anasema mwaka Usia alipokufa alimuona Bwana. No, aliyemuona Bwana alikuwa ni Isaya, wala haina uhusiano. Kwa hiyo wanaenda anachukua mistari ya Mungu wanaiweka mdomoni mwao, msikilizaji asiye na maarifa anafikiri wanasema maneno ya Mungu. Hamna. Hamna hata kidogo. Kwa hiyo mistari hii sicho Mungu anachosema. Nitasoma mistari mingine inayofuata miwili mitatu, alafu tutaenda kwenye mistari ya mbele zaidi. Lakini kabla ya kwenda hapo niseme kitu kimoja. Biblia neno la Mungu kwa kweli halilinganishwi, halifananishwi. Ukitulia ukasoma Isaya, hasa hizi sura tunazosoma sasa hivi, za 50 na kitu na 8 na 9 60 na kuendelea. Yaani unagundua yale maandiko ya Mungu yalivyo mazito na yanavyo. Kwa mfano leo utakuta Isaya mlango wa 60 unaenda sambamba ni kama kusoma Ufunuo 21. Hii hapa katikati vitabu viwili vimeandikwa katikati kuna miaka kama 700 hivi, karibu 800. Lakini kwa sababu Mungu ni yule yule, anasema Yesu Kristo ni yule yule leo na hata jana, leo na hata milele. Basi unakuta kwamba usingetegemea kwamba Ufunuo iseme sawa na Isaya. Na hakuna Mkristo anayefikiria vitu kama hivyo. Ufunuo na Isaya kana kwamba havina ufanano, havina maingiliano. Ukitaka kujua tuendelee mstari wa pili anasema maana tazama giza litaifunika dunia Na giza kuu litazifunika kabila za watu. Sasa mtu ametoka kuona mafanikio, kushaini, kung'aa, kufanya biashara zikakubali na nini. Mstari unaofuata Mungu anaongelea kwamba kama kuna nuru inang'aa, inaangaza, inatokana na dunia kufunikwa na giza. Sasa hata ukienda kwenye nyumba yako ukakuta kuna chumba kina, maana Mungu hapa kasema nuru kung'aa, kasema na giza. Ukienda kwenye nyumba yako ukakuta labda kuna chumba kimoja kina giza, kingine kina nuru. Kipi utaanza kuhangaika nacho? Hiki chenye nuru kupamba zaidi, au utaenda kwenye chumba chenye giza kujaribu kukiwasha ili kusudi ujue kama kuna tatizo? Hapa Mungu anasema vitu viwili. Anasema kuna inuka uangaze, lakini hapa pembeni mbele na mistari inayofuata mingi tu karibu 10 ni giza litakayoitanda juu ya dunia. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anaongelea tofauti na hivi vitu ambavyo watu wanasema kwamba kuna giza linatanda dunia. Anasema mstari wa pili anasema wa pili anaendelea anasema bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wako utaonekana juu yako. Mungu anachosema hapa, anasema katika nyakati zijazo, katika nyakati za mwisho, dunia itakuwa na dhambi na uchafu na iko gizani kwenye matendo ya dhambi, matendo machafu. Ni giza muda wote, picha yake ni giza. Ni sehemu ambayo ni hatari. Gizani ni kwenye hatari. Ukiwa gizani unaweza ukangatwa na nyoka, unaweza ukafanywa kitu chochote, uko hatarini. Kwa hiyo Mungu anatumia picha ya giza kama nyakati za dhambi. Tuangalie, okay, kabla ya kwenda kwenye maandiko mengi, tutoe mfano. Sasa hivi dunia kwa macho ya binadamu inang'aa. Lakini dunia imejaa giza chafu, imejaa dhambi. Yaani kila tukio la dunia hii linaenda katika dhambi. Ni dhambi. Watu wanaenda wanavaa vizuri, wamependeza, wamefanya nini, lakini wazinzi, wazinifu. Na hakuna sheria, hakuna nini, hakuna aibu. Bora hata zamani mtu akijulikana kwamba ni kahaba ni nini, anaweza kaaibika kwenye. Lakini sasa hivi unaweza kusema kwamba fulani ambaye anatenda matendo ya kahaba na uzinzi na uasherati anaweza kaonekana kwenye jamii kama ni mtu ambaye hafai kwenye hiyo jamii. Ndio watamchagua kwa kiongozi wao kwanza. Ndio wataanza naye. Awe ni binti, awe kijana, awe ni yani mtu anaweza katoka kusema mimi bwana ni akajisifia tu, ni naye mmoja yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Mbeya, mwingine yani hivyo tu, na jamii naona ni kitu cha kawaida. Mungu anasema ni kwa sababu ni giza, gizani matendo mabaya yanafanyika bila shida. Yesu aliwaambia, sitaenda kwenye mstari, lakini aliwaambia watu, anasema twende pale, twende kwenye twende Yohana mlango wa 3:19. Biblia inasema, tutaenda haraka kwa sababu kidogo muda umeenda leo. Yohana 3:19 Biblia inasema hivi. Ile Injili ya 4, Mathayo, Marko, Luka, Yohana 3:19 Biblia inasema. Ni mstari muhimu sana. Ni mstari kama hiyo isome tena. Anasema ni ya kukalili na kuna, anasema hivi Yohana 3:19 anasema hivi. Anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Watu wanapenda wanapenda giza kwa sababu ili kusudi matendo maovu yaendelee. Wanapenda injili za uongo. Watu wakina makanisani hawawezi usikie si wanasoma Isaya mlango wa kwanza, wa pili, wa 50, wa 60 kama huu. Utakuwa unawatukana watu. Amina. Unakuwa unawatukana watu kwa sababu unawaletea nuru. Mungu anasema twende katika mistari mingine michache ya tuone giza ya dunia hii. Twende katika Timotheo wa pili, ni mlango maarufu pia. Timotheo wa pili 3 ni mlango maarufu kuhusu nyakati za mwisho hali itakavyokuwa. Mstari wa 3 mlango wa 3 na mstari wa kwanza anasema hivi. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Mungu anaposema nyakati za hatari hana maana kwamba labda watakuja wanyama wang'ate watu, waue watu au magonjwa. Mungu Hasa kitu anachokiangalia kinachomwangamiza mwanadamu, kinacholeta hatari mwanadamu ni dhambi. Unajua tofauti kati ya dunia na mbingu itakapokuwa mbinguni nini? Kwa sababu mbinguni kitu kitakachofanya mbingu tofauti na dunia ni kwamba duniani kuna dhambi, mbinguni hakuna dhambi. Lakini duniani Mungu yupo, kwa sababu ni kwa Mungu. Daudi anasema hata nijapofanya, Zaburi ya 139 nafikiri mstari wa 16 pale. Anasema hata nijapofanya kitanda changu kule jehanamu, Bwana nako uko. Mungu yuko kila sehemu, hata kwenye jehanamu ni kwake. Anaweza kawa hayumo lakini shughuli inayoendelea kule nini, ndio anafungua mlango na kuingiza watu na kufunga. Kwa hiyo unasema sasa tumefikaje huko? Tumefikaje huko katika kutafakari giza la dunia hii. Kwa hiyo giza la dunia imetandiwa na giza. Sasa hivi tendo mtu mtenda mema kwenye ulimwengu wa siku hizi, mwenye haki anachukiwa, ndiyo sio? Yule mtu muongo muongo, mjanja mjanja, mwenye kutoa sifa za uongo, asiweza kukemea kitu kibaya, na hata kama ni mchungaji akawasifia sifia maneno, anasema tuambieni maneno yapendezayo tufurahishe, hata katika maisha ya kila siku. Yule mtu ambaye yani ni mjanja mjanja ni nini, dunia ndiyo inampenda. Wewe msimama katika haki uone utakavyochukiwa. Tuliona katika Isaya mlango uliopita 59. Tulisoma katika mstari wangapi unajua? Ulikuwa mstari nadhani wa 16 hivi. Alikuwa anasema Isaya, turudi nyuma kidogo tuone. Isaya 59 tuko 60, kwa hiyo ni kurudi juu kidogo hapo hapo. Anasema mstari wa 15 anasema hivi. Anasema naam, kweli imepunguka kabisa. Kweli ndio neno la Mungu kwanza. Na nchi yote kishakosa kweli, kila dhambi itazaliwa mle. Yaani ukikosa kweli tu. Of course dhambi zina tabia kuzaliana. Lakini kuna dhambi zinazozaa nyingine sana. Kwa mfano ukosefu wa kweli. Unazaa vitu vya ajabu. Anasema naam, kweli imepunguka kabisa, na yeye auachaye uovu ajifanya kuwa, tuliona neno mateka hapa lakini kwenye Biblia King James anasema anajifanya mawindo, analiwa, ni kama swala anayepita mbele ya simba. Sasa ndiyo picha anasema, kwa hiyo turudi kwenye Isaya mlango wa 60 sasa. Turudi pale. Leo hii giza imefunika dunia. Na hilo eneo naweza nikalisema sana. Na nafikiri tu ngoja nipunguze kwa sababu mistari bado ni mingi na kuna mambo mazito ya ufunuo yako kwenye sura ya leo. Kwa hiyo nafikiri kuna wakati tutakuja tutayaongelea. Haya kwa sababu ni mambo ya kila siku. Twende katika mambo ambayo ya kidoctrine, ya kimafundisho yale mazito ya kibiblia. Anasema mstari wa 3 anasema na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Mungu anaongelea nuru. Tuende. Unaona kwamba kuna giza limeifunika dunia. Alafu kuna watu Mungu anawaambia wangae na watu watakuja kwa ajili ya hiyo nuru wanaitafuta. Mungu anachoongelea kwa ufupi hapa, anaongelea of course tutakuja kuona kwamba ni habari za ni ujio wa Yesu Kristo na neno lake la uzima na injili hii aliyoileta na wokovu aliotangaza kwa mataifa, na sasa watu watakuwa yani wenye kupona lazima waingie kwenye ile nuru ya wokovu. Ndicho Mungu anachokiongelea. Haongelei kufanya biashara. Haongelei kufanya kushaini mara wao wanaona kwamba kushaini ni au kung'aa ni kama unakuta anasema ni star, star ni nyota. Mastaa watu wanaojulikana, anajulikana mpaka labda nchi za mbali na wapi, anaona huyo ndo anang'aa. Lakini Mungu sio anachoongelea. Mungu anaongelea mtu mtakatifu, mtu aliyesimama na Mungu, mtu aliyeokolewa ndiye anayeng'aa. Kinyume chake ni mtu yuko kwenye giza. Tusome okay, tusome mstari mmoja tu alafu tutoke kwenye hiyo hoja tuende kwenye hoja nyingine. Twende katika Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 18. Matendo ya Mitume, Agano Jipya, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume 26, tumesema 18 Biblia inasema, nitaenda haraka. Anasema Paulo alikuwa anatoa ushuhuda wake wa maisha yake ya wokovu kwa mara ya tatu. Hii ilikuwa ni mara ya mwisho. Alishautoa kwenye mlango wa 9, akaja akautoa kwenye mlango wa 22 ndio, alafu anaurudia kwa mara ya mwisho kwenye mlango wa 20. Alikuja kutoa hata sehemu nyingine. Lakini kwenye Matendo ya Mitume ilikuwa mara ya tatu tulipokisoma kitabu nakumbuka. Sasa anasema, anaeleza jinsi alivyopewa ujumbe na Yesu pale walipokutana, alipoangaziwa mwanga mwingi sana. Maelezo aliyopewa mlango wa 18 mstari wa 18 mlango wa 26 alisema, alimwambia hivi. Anasema uwafumbue macho Na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru. Kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia na kupeleka ukawe mwinjilisti wa mataifa, ukahubiri. Na ndicho alichokifanya Paulo. Kwamba kazi ya Paulo ni kutoa watu kwenye giza na kuingiza katika nuru. Ndiko kuangarisha. Ukisoma katika ni sehemu nyingi lakini tuseme chache tu. Sio chache, ni nyingi bado. Lakini ukisoma katika Daniel 12 anasema wale watu watakao wageuza watu kutoka katika nuru kwenda kwenye giza. Anasema hao watu watang'aa. Hao watu kwa Mungu ndio watakaoitwa wafalme. Tukija kuona kwenye sura ya leo wafalme. Wafalme watu waliofanya kazi ya injili sana wa Mungu watapewa miji, watapewa kutawala. Watapewa utawala. Na mstari wa 4 tusome mistari mingi kwa pamoja. Unaweza tusome na 4 na mingine afu tutaruka. Mstari wa 4 anasema inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyika na kujia wewe. Kimsingi injili ya Yesu Kristo na nuru inayotokana na ile, akiwaongelea watu waliookoka, macho yako akisema wewe au mimi, yani sisi tuliookoka. Watu kimsingi ni lugha ya picha. Yesu Kristo alikuwa anatumia sana picha, mifano. Ni kwamba watu kazi yao ni kutoka kule kwenye giza wakaijia sehemu moja tu. Unajua kuna injili nyingi duniani. Kuna injili za Mtume Muhammad. Sijui kuna injili, lakini injili ambayo dunia inatakiwa iende na ikiendea inakuwa ndio imepata nuru ni injili ya Yesu Kristo peke yake. Lakini kuna ibada, kwa mfano kuna ibada za Wahindu, wako kama bilioni 3 duniani, no hazifiki bilioni kama 1.5 hivi jumla. Na imani zao lakini ni wengi. Wako sijui mabudha na nini. Watu wana kuna dini ya wanaita dini ya watu wanaita Confucian, watu Confucius. Watu walio kama waliochanganyikiwa fulani. Ipo Confucius. Na ni kama filosofia, na leo watu wanapenda kuitumia kwamba Confucius alisema vitu gani? Ni vitu vya kuchanganyikiwa fulani. Yeah. Vitu vya kuchanganyikiwa fulani. Kuna dini mojawapo hawa wanaojiita wanaosuka nani? Rasta. Miongoni mwa vitu vinavyo ibada zao ni pamoja na kuvuta bangi. Hiyo ndio ibada hiyo. Sasa hiyo sio nuru. Kwa anasema wewe ukiangaza ambayo ndio nuru ya Yesu Kristo pekee, anasema mimi ndimi njia kwenda uzima, mtu aweza kaja kupitia kwenye njia nyingine isipokuwa kwa njia ya mimi. Anasema hakuna jina jingine tulopewa chini ya jua kuokolewa na kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona kama tunaongelea hiyo, lakini nitakuja kuihakikisha kwa maandiko mbele kidogo vizuri tu. Kuona kwamba Mungu alikuwa anaongelea nini, kuangaza kupi anako kusema. Na nataka tu kukata hii mistari ambayo imefanana mingi kabla ya kwenda kwenye ambayo imetofautiana. Mstari wa 5 anasema ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia na vijana wa Midian na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Kwa ufupi ni ndio maeneo anakuambia unaona sasa utajiri unatujia na nini? Kwa mtu anayehubiri utajiri hii mistari inamtosha. Okay. Mara nyingi sana Yesu alikuwa kwanza alikuwa anamnukuu sana Isaya. Lakini pia Yesu mara nyingi alikuwa anatumia mifano. Ukisikia amesema mkulima usifikiri kama anaongelea mkulima, anasema mkulima ni baba yangu. Ukisikia amesema mzabibu, unasema wanasema tunaenda kupata mizabibu mingi ya kutosha tupate mapombe na nini. Anasema mimi ndio mzabibu bwana, anaufafanua. Kwa hiyo hii picha anayoongelea tutakuja kuiona. Tuishie hapa tuone kwamba lakini haizuii pia tunapokuwa tumeokoka tuna Yesu Kristo. Okay. Hata inakuhakikishia mtu aliyeokoka anayepata 300,000 za shilingi zake, ana ile fedha yale maisha inamfaidisha kuliko anayepata milioni 3 asiyeokoka na kuhakikishia. Kwa sababu unaweza kukuta nusu inaisha kwenye pombe zake mwenyewe. Nusu nyingine inaisha kwenye pombe za kuwapiga round wengine. Ukakuta hana hata hela. Kwa hiyo hata hii kwenye ulimwengu mara nyingi unabii wa kibiblia, maneno ya unabii na tutaya prove sasa kwa maandiko. Maneno mengi ya unabii wa kibiblia yanakuwa na maana mbili au tatu au hata nne. Lakini mara nyingi na maana ya mwilini na ya rohoni. Lakini maana kubwa kabisa ni ya rohoni, na ya mwilini wakati mwingine inakuwa haina uzito. Ya mwilini inakuwa haina uzito.
Kwa mfano Mungu alipomuinua Nebukadneza, kweli alikuja akatesa, akawamtumikia. Mungu anasema Nebukadneza mtumishi wangu, lakini alikuwa anaonyesha picha ya mpinga Kristo. Ndio habari kubwa. Yani 90% ndio uzito, 10 ni Nebukadneza wa kwenye mwili. Tutafika huko kwa maandiko. Sasa twende mbele kidogo, tutarudi kwenye mistari hii tulikoishia. Twende mbele. Unaona kwamba sasa Mungu anaongelea habari ya nuru na mwanga na giza itakavyofunika dunia. Hivi tulishasoma nani? Tumeshasoma Timotheo wa pili 3, si ndio? Tusome mstari mmoja tukufafanua sana. Lakini ilikuwa ni nyongeza tu kwamba dunia imejaa giza na anasema na siku za mwisho ndizo hizi. Dhambi imekuwepo miaka yote, tukubaliane. Lakini kuna nyakati dhambi itakuja na inakuja. Ni kama anasema wapinga Kristo mpaka sasa wapo, lakini kuna nyakati za miaka 3.5 halisi za mpinga Kristo mwenyewe. Ni kama watoto unasikia kwamba wako katika mitihani. Lakini unaweza kukuta wanafanya kila siku mitihani, lakini kuna ule mtihani wenyewe wa mwisho wa kufunga, wa kuhitimu. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo. Haya nataka kusema hapa ni kwamba giza limekuwepo, uchafu, lakini kuna hili giza linalokuja kabla ya dunia kumaliza muda wake, wakati wa mwisho wa nyakati, mwisho wa dahari. Sehemu nyingine anasema. Tusome mistari ile ya kwa ndio nilikuwa nasema kwamba tunaenda kwenye mistari ya mbele, lakini maana yake nini? Sitaki tusome mistari kwa kuimaliza. Nataka itusaidie kuelewa. Yesu alikuwa anawaambia, anasema asomaye na aelewe na afahamu. Anasema asomaye, mwenye sikio na asikie. Mungu anataka watu wenye masikio. Watu wengine wanaenda kutimiza ratiba, sijui leo kuhakikisha kwamba tuna mikutano mitatu kwa mwaka, sijui ni chama ni kalenda ya kanisa lazima tuende. Ili mradi tu wametimiza mikutano mitatu. Ili mradi wamefunga, sijui lazima kuwe na siku ngapi za kufunga. Anasema wala kufunga hamfungi. Hamfungi kwa sababu kipindi cha kufunga ndipo watu wanakula sana. Na sio hao, na wengine wote. Lakini ninachotaka kusema, tunapoenda kwenye mistari mingine ambayo ni mizito kidogo, nataka tuende tukiwa tumeelewa. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anaongelea kwamba watu wangae kwenye giza. Yesu anasema ninyi ni nuru ya dunia. Maanake mnakuwa nuru kwa sababu kuna giza. Dunia ni giza, ninyi mnang'aa. Ndio picha inayoongelewa hapa. Na Biblia haiwezekani ikawa inasema hiki alafu huku inasema tofauti. Hapana, Biblia inasema kitu hiki kimoja kwa sababu msemaji ni mmoja. Na ni Mungu. Tuende katika baadhi sasa ya mistari ya mbele kidogo inayo, kwa mfano unaweza kusema kwamba ni kwa nini Mungu haongelei hasa nyakati hizi za sasa kwamba watu watapata, watu watakuletea madhahabu sijui na nini, nyakati zipi? Tu prove kwa mistari kuanzia mstari, twende mstari twende mstari ule wa 19 sura ya leo. Anasema hivi, akiwa anaendelea kuongelea mambo ya nuru na giza. Anasema mstari wa 19, anasema jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako na Mungu wako atakuwa utukufu wako. Sasa kama Mungu angekuwa anasema kwamba mnang'aa, mnang'aa sasa sijui mko mwilini, mko duniani, madhabahu yamekubali. Jua mbona amelitoa sasa? Anakuambia wakati haya yanatokea hamtakuwa jua halitakuwa ndo linafanya kazi hiyo. Anasema jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana. Sasa tukubaliane, watu wanaosema kwamba ni kipindi cha kuangaza na kushaini, jua linakuwa limeondoka. Silipo mpaka leo. Leo kuna jua. Japo kuna mawingu. Kwa hiyo unaona kwamba sicho kipindi hicho kinachoongelewa. Mungu haongelei kuangaza kwenye mwili maisha ya kila siku. Mungu anaongelea kitu kingine. Twende tusome katika Ufunuo mlango wa 21. Isaya na Ufunuo ni Biblia, ni vitu ni kama Isaya ilivyoshikana, inavyofuatana na Yeremia. Lakini mtu mwingine hajui, haoni tofauti, haoni uhusiano. Ufunuo 21, tusome mlango wa 21 Ufunuo mstari wa 23. Ufunuo 21 unaongelea baada ya hukumu ya mwisho ya kile kiti cheupe cha Mungu Baba. Huwa Mungu anatengeneza Yerusalemu mpya na mbingu mpya. Mstari wa 20, mlango wa 21 unaona unaanzia wa Ufunuo unaanzia na mstari wa kwanza unaanza hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Unaona kwamba ni nyakati tofauti, si ndio? Sio hizi za sasa.
Sawa. Sasa turuke. Unaona kwamba Ufunuo unaongelea kitu tofauti, sio nyakati hizi za nchi ya sasa na dunia ya sasa. Amini na mbingu ya sasa. Hem tuende Ufunuo 21, tulikuwa tunasema 21 23. Anasema hivi. Ufunuo 21 23 anasema hivi. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru na taa yake ni mwana-kondoo. Haya maneno tumetoka kuona kwenye Isaya kwamba jua litakuwa sio linalofanya kazi. Anayeng'aa ni mwingine, ni Yesu Kristo, ni Mungu Baba. Ni utukufu wa Mungu ndio unaofunika. Unaona mstari wa 20 anasema 21 Ufunuo 20, amini turudi kwenye Isaya. Tutakuwa tunacheza kati ya Isaya 60 na Ufunuo 21 kwa muda sasa. Tumetoka kusoma 19, si ndio? 20 Ufunuo Isaya 60 20 anasema hivi, jua lako halitashuka tena wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Unaona kwamba maneno ndiyo yale tunayosoma kwenye Ufunuo. Kwenye nyakati hizi za kung'aa tunazozisoma kwenye Isaya 60. Kwa hiyo unaona mtu anakuambia ninataka nisome Biblia. Huwezi kuisoma kuelewa kwa sababu unaona kwamba ni vitu, yani mtu akipita hapa atakuwa ni kama mtu upewe labda gazeti labda la Kiganda kwa mfano. Unaweza kusoma zile herufi lakini usielewe maana yake. Kwa hiyo wanapita tu lakini Mungu anachoongelea ni kitu tofauti. Mungu anaongelea nyakati za kung'aa ambazo tutang'aa hasa kwa maana kubwa tukiwa baada ya wokovu, baada ya ushindi, baada ya mbingu mpya, na hata inaanzia nyuma. Unajua mtiririko wa haya mambo tuliona kwamba Yesu Kristo anakuja kwenye mlango wa 7. Ghadhabu ya Mungu inafuata mlango wa 8 na kuendelea na sehemu nyingi nyingi, mpinga Kristo alishatangulia. Pale tunaona vile vita viwili vinapita, vita vya Magedoni. Wakati tutakuja kurudia Ufunuo tutaisoma yote tu, sura kwa sura, sura kwa sura. Kama tulivyomaliza Warumi tutasoma Ufunuo, tutaelewa kabisa. Kuna sehemu chache ambazo hazijui vizuri lakini naamini by the time tunaanza Ufunuo nitakuwa nimeshazijua. Chache sana. Kwa hiyo unaona kwamba sasa tuko tumeshatoka kwenye zile hatua zote miaka 1000 utawala Yesu Kristo. Na hiyo itakuwa inafanana na hii kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu, itakuwa bado tuko duniani, mbingu dunia itakuwa hii hii, lakini itakuwa ni dunia isiyo na dhambi kwa watu walio kwenye miaka 1000, inaitwa the millennium. Miaka 1000 Yesu akaonyesha nchi ilivyotakiwa kuwa. Sasa baada ya hapo ndio itapigwa hukumu ile kubwa ya kiti kikubwa cha enzi cha Baba cheupe, na vitabu vitafunguliwa na kitabu cha uzima vitafunguliwa. Basi baada ya hapo watu watatupwa huko walioshindwa kesi na nini na nini, itakuwa kesi mbaya sana. Alafu walioshinda of course walishashinda tangia kwenye ufufuo wa kwanza. Sema ufufuo wa pili utakuwa hauna sababu kwao tena kwa sababu walishafufuliwa milele, wako na Yesu Kristo. Baada ya hapo sasa ni kuingizwa moja kwa moja kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Ndio tunaona sasa hakuna jua. Jua lenyewe ni zuri lakini linachoma. Anasema nuru ya Yesu Kristo na nuru ya Mungu Baba itakuwa ndio inatung'alisha. Ndicho anachokisema kwenye Isaya, ndicho anachosema kwenye Ufunuo, na ndiko kung'aa kwenyewe. Mng'ao utakaopata sio wa kwetu, ni wa Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu. Kuna tofauti kati ya maandiko kwenye Isaya na kwenye Ufunuo, kwenye Biblia yako. Viko sawa kila sehemu. Anasema ukitaka kujua kwamba anachokiongelea kwenye Isaya 60 wala sio hicho cha kuangaza cha nyakati hizi, nyakati nzuri, mambo yamefanikiwa, tunaendesha magari mazuri, maisha yametupenda. Sicho hicho anachokiongelea. Tusome mstari hata wa 21 anasema hivi, mstari wa 21 anasema hivi. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Kwanza kuna umilele. Unaweza kuniambia kwamba duniani kuna habari za kuwepo milele? Kwa hiyo anaongelea kitu tofauti chenye umilele. Pili, anaongelea watu wenye haki, mwenye haki. Biblia inasema hakuna mwenye haki hata mmoja isipokuwa Mungu. Maanake hawa watu wameshabadilishwa, wametoka kwenye miili ya kuharibika. Wameshaingia sasa katika kwenye hata wakati wa kuweza kuirithi nchi mpya na mbingu mpya. Wasio hakuna dhambi. Unaweza kwamba kwa hiyo tunaiona kwenye huu mstari unatuhakikisha kwamba kinachoongelewa sio hizi nyakati za sasa kwa sehemu kubwa. Unatuonyesha kwamba kuna wakati ambapo wanadamu wote watakuwa, anasema watu wako, watoto wako wote, anasema watu wako wote watakuwa wenye haki. Unaweza kuniambia kwamba kuna wakati duniani watu wote watakuwa wenye haki kwenye nyakati tunazoishi?
Kila siku unavyokwenda watu wanakuwa ndo wanapoteza haki. Kwa hiyo ni nyakati tofauti. Kwa sababu sura ni hiyo hiyo 60. Inuka uangaze, mambo ya nini? Watu wakujue, walioko Afrika Kusini wakujue una shine nyota. Anasema sicho hicho. Hakuna hata kahusiano kambali hata kidogo. Anaongelea kitu kingine. Na kwa sababu anasema kwa sababu ninyi sio kondoo wangu, akiwasema hawa wanaoamini hivyo. Anasema basi hamwezi kuyasikia maneno yangu, hamyaelewi. Anasema mtu wa asili hana uwezo wa kusikia maneno ya Mungu na kuyaelewa. Akisikia atasikia vya kwake, anaelewa vya kwake, anavitafsiri vya kwake, anaishi vyake vyake katika upotevu wake. Unaweza kusema okay, twende katika Ufunuo, huu mstari ni mstari maarufu sana. Ufunuo 22:8 Biblia inasema 21:8 samani 21:8 Biblia inasema hivi. Anasema bali no, twende 21 21:8 nayo ni samani. Twende 21:27. 21:27 mstari wa mwisho kabisa katika mlango wa 21 Ufunuo. Tusome hivi. Anasema hivi, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge wala yeye afanyee machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Unaona tumetoka kuona kwamba watu wake wote huku watakuwa wenye haki. Kwenye nyakati hizo ambazo jua haling'ai, anayeng'aa ni Mungu Baba. Tumeona kwenye sura zote mbili, Ufunuo 21 na Isaya 60. Lakini tunaona kwamba Isaya 60 inaongeza kwamba watu watakuwa wenye haki, hakuna asiye na haki. Ni picha kwamba hao watu watakuwa wameokoka milele, hawana dhambi tena, hawana miili inayoharibika hii. Na ndio tunatumia huu mstari kwamba hakuna kitu kinyonge. Biblia King James haitumii neno kinyonge. Inaongelea kitu kichafu, kitu najisi, kisichokuwa na utakatifu, kitu chenye dhambi, chenye uchafu. Anasema hakita. Unaona kwamba lugha ni moja katika hizi sura zote mbili. Basi tutarudi nyuma kidogo. Isaya anasema Mungu anatuonyesha, anaongelea pia kwamba kuna maneno mengine kwanza nikiri kwamba wakati mwingine unaposoma Biblia, kwa mfano maneno ya unabii wa Isaya, unaweza ukajua mengi sana tu. Na kwa mfano hapa tunajua kwamba tumejua, naamini nimejua. Lakini bado kuna mambo mengine yatatoka bila sisi kuyajua, mazito. Unakuta Mungu kunakuwa kuna unabii mzito. Mungu anaweza situpe kujua leo akasema siku nyingine mtakapokuwa mnahubiri baada ya miaka 4 3, Roho Mtakatifu akawafunulia alikuwa na maana. Kwa mfano mstari wa 22 sijauelewa alikuwa na lengo gani. Lakini sitaugusa sasa hivi. Nitarudi kwenye mistari ile tuliyokuwa tumeiruka, tujaribu kuitafakari kwa pamoja. Turudi, kwa hiyo mistari ya mwisho mwisho huku tumeiacha. Mstari wa 22 sikusoma. Nikipata nafasi nitausema kidogo. Lakini tulikuja kuruka kwenye mistari ya mbele sana, kwenye mstari wa 19 20 na nini, baada ya kuwa tulikuwa kwenye mstari wa mistari ya utajiri ule, utajirisho, si ndio? Akasema ndipo utakapoona, mstari wa 5, mstari wa 5 Isaya 60. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru na moyo wako utatetemeka na nini, anaongelea vitu vingi, madhahabu na kondoo na nini. Ni kweli, kimsingi Biblia inasema, Yesu anasema katika Yohana 14. Anasema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kuna manyumba makubwa mengi. Anasema naenda kuandalia mahali. Lakini pia tuende katika pia, kwa hiyo hata katika nyakati za utawala wa Yesu Kristo sio kusema kwamba tutakuwa tunaishi yale maisha ya kujinyima. Ukisoma katika Ufunuo 20, 21, 20, 21 hapo hizo sura mbili. Mbinguni na watu watakao kuwa na heshima wamefika mbinguni. Naamini tutafika mimi na wewe. Naamini. So hatutafika kwa matendo mazito. Tutafika kwa kumwamini Yesu Kristo peke yake na kulikiri jina lake. Anasema yani tu sehemu ya kukanyaga ni madhahabu matupu yale yaliyosafishwa mara saba. Na ni lugha, naamini ni lugha ya kidunia. Anasema ni lugha, ni maneno ya kidunia. Naamini itakuwa ni vitu vingine visivyoeleweka. Biblia inasema twende katika Wakorinto wa pili 2:9, ni mstari maarufu pia. Okay, kila Biblia nitakuwa nasema mstari maarufu. Sasa inaonekana Biblia kila kitu ni maarufu. Ni vizuri lakini kila kitu kiwe maarufu.
Wakorinto wa pili 2:9 Biblia inasema hivi, Wakorinto wa pili. Si mnakumbuka tulisema kwamba wiki ijayo wiki hii tutaanza Wakorinto wa kwanza. Ndio kitabu tunachokiamini. Wakorinto wa pili 2. Nimesema Wakorinto wa pili au nimesemaje wa pili au wa kwanza samani. Wakorinto wanachanganya. Wakorinto wa kwanza 2:9 anasema hivi. Anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kwa hiyo kama ni utajiri, kama ni vitu vyote ambavyo havijui, amesema kwanza ni vigumu kuvielewa. Kwa hiyo mimi sishangai kwamba anaposema hivi vitu vitaletwa baada ya kung'alishwa na nuru ya Yesu Kristo na Mungu Baba, ndiyo lugha anayoongea ya picha, lugha ya mafumbo na mifano anayosema anatumia lugha ya kidunia. Ni rahisi kuelewa kondoo, dhahabu, utajiri, lakini unaona hata Ufunuo, hata Wakorinto wa pili haijaeleza hivyo vitu. Anasema kwamba hivyo vitu havijawahi kuonwa, havijawahi kusikiwa na havijawahi kuingia kwenye akili ya mwanadamu. Kwa hiyo usishangae Isaya anaonyeshwa katika picha ya kidunia. Picha ya kidunia. Sisi tunaenda kwenye eneo hilo. Tunaendelea. Kwa hiyo na mstari wa 7 anasema tuko Isaya 60, tunarudi kwa Isaya 60. Anasema makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume na wake. Sasa tumeshaona kwamba haiwezekani Mungu anasema kwamba ni vitu vya kidunia vya ulimwengu wa sasa kwenye giza na kwenye nini, alafu anasema hivyo, alafu wakati anasema tena nyakati za mbingu mpya na nchi mpya. Bila shaka ni kimoja wapo ambacho kwa maandiko tumethibitisha kwamba ni nyakati ambazo nuru sio jua hili la sasa bali ni Yesu Kristo. Ni Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu wanang'aa. Mungu ndo anayeangaza. Anasema jua halitawapiga na nuru yenu itakuwa ni utukufu wa Mungu na nini. Kwa hiyo hata haya maneno yaongelewa kimsingi. Ni kwa habari ya hayo tuliyoyaona katika Wakorinto wa kwanza 2:9, vitu ambavyo ni vigumu sana kuvielewa maana yake kwa sababu macho hajawahi kuviona. Anasema vitu ambavyo Mungu amewaandalia wale wampendao. Unajua kuna watu wanaamini kwamba dunia ni nzuri kuliko kazi vitu ambavyo Mungu atatupa. Ni dunia ambayo watu tunakufa, watu tunakuwa na hofu. Unakuwa na kafuraha sasa hivi baadaye kakapo. Na katika dunia niseme ukweli, ukiona kuna siku moja una furaha, usikimbie sana. Unaweza kesho yako utakutana na huzuni. Yaani huwa havipani mlima muda mrefu sana. Hapana. Kwamba vinaendelea tu na kuona unasikia furaha, hapana. Mungu Mhubiri anasema dunia anasema dunia ni mwanadamu ya maisha ya mwanadamu ni kipindi kifupi na kimejaa taabu. Na Zaburi pia. Sasa inapatikana katika nini? Katika Ayubu 14:1. Twende kwenye Ayubu 14:1. Ayubu 14:1. Mimi nikifika pale nitasoma na tayari nashukuru niko pale. Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Sasa unaona picha ambayo Mungu anaitoa kuhusu dunia. Ni muda mfupi wa kuishi, ni muda wenye taabu nyingi. Na unaweza kusema kwamba sasa hakikisha kwa kweli maisha ya kawaida yanatuhakikishia. Sasa unaona kwamba sasa hata Mungu anapoongelea hivi vitu vya utajiri, maisha mazuri ambapo Mungu haongelei hiki kipindi ambacho ni cha muda mfupi, kwa sababu muda wote anasema ni milele. Mstari tuendelee, turudi kwenye mistari ya Isaya 60. Anasema mstari wa 8 anasema ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao. Biblia inasema Yesu Kristo atakapokuja, kabla ya kuja kwenye hizi nyakati, tutanyakuliwa katika mawingu. Anasema tutanyakuliwa katika wingu, tutamkuta parapanda itapigwa ya mwisho na tutanyakuliwa katika mawingu na waliokufa watafufuliwa na wote tutakwenda kumlaki Yesu Kristo katika wingu. Mimi nikisoma naona ndio picha inayoongelewa, anasema yani anajiuliza hawa ni watu gani?
Baada ya kung'aa kwenda katika ung'aavu huu, anaona watu wanaruka. Na hatuje tukubaliane pia kwamba maneno ya kiunabii kwa mfano hasa ya kitabu cha Isaya mengi unakuta yani hayako kwenye mtiririko kimsingi. Unaweza kukuta mstari mmoja wa kwanza unaongelea miaka 1000 utawala Yesu Kristo, unaofuata kuongelea kuzaliwa kwa Yesu. Lakini ukiyasoma vizuri kwa tafsiri kwa maandiko ya vitabu vya Agano Jipya nini unaelewa vizuri. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa kuna watu wako kwenye mawingu wanaruka. Wanaenda kumpokea Yesu Kristo. Wanaenda kujiandaa sasa kupata, maana hatutangalishiwa jua hili, hatutapewa hivi vitu ambavyo Mungu ametuandalia wale wampendao bila kupitia hii hatua ya unyakuo, inaitwa rapture. Anaongelea maneno mengine ya utajiri, anasema hakika mstari wa 9 anasema hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza ili kuleta wana wako kutoka mbali na fedha. Wokovu sasa hivi ni picha kwamba wokovu sasa sio wa Israeli, sio wa maeneo ya Katapana, ni watu wa mbali wote. Na sasa hivi actually injili inahubiriwa sehemu ya mbali ambapo haikutegemewa. Sasa hivi injili ziko sehemu ambapo hakuna uhusiano kabisa na Biblia ilipoandikiwa kwa mara ya kwanza au ilipofunuliwa kwa mara ya kwanza. Naongelea picha ya kwenda mbali. Anasema mstari wa 9 anasema mbele yake anasema ili kuleta wana wako kutoka mbali. Wana wa Mungu wanatoka nchi za mbali. Anasema nendeni mpaka mwisho wa nchi mkawape injili. Na ukimpa mtu injili akaokoka anakuwa mwana wa Mungu, wana wako. Anasema kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili ya mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Wokovu ni utukufu. Hakuna utukufu mwingine tunaokupata. Mimi ukiniambia kwamba niseme ukweli, unaweza kusema kwamba labda umedharau. Naomba sijadharau, nasema tu kweli iliyomo katika moyo wangu. Ukiniambia kwamba nipewe nafasi yote ya uongozi duniani, yoyote, awe ni rais, awe ni mkuu, yoyote yule, nitoe wokovu wangu, nakataa mbali sana. Of course huwezi kuupoteza wokovu. Kisha pewa ni wa mara moja, ni wa milele. Naongea tu kinadharia. Kwa hiyo hakuna zawadi nyingine unaweza kupewa duniani ikagusa huo wokovu. Kwa sababu vitu vinavyokuja nyuma ya wokovu ni vitu akili havijui. Viko juu sana. Anaendelea mstari wa 10, anasema mstari wa 10 anasema na wageni watajenga kuta zako na wafalme wao watakuhudumu, maana katika ghadhabu yangu na alikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Unajua, unaona kwamba kuna watu wafalme, watu wenye vyeo wanatumika, wanakutumikia. Mtu hapa tumeshaona kwamba tayari anaongelea mtu aliyeokoka. Katika nyakati sasa wokovu wake uko unakuwa halisi sasa. Maana yake wokovu sasa hivi ni kama anasema ni kama tumewekewa tu kitega uchumba. Tulisema kwamba ni nini? Kwamba hajaolewa, harusi haijafanyika, lakini kuolewa tunaolewa na Yesu Kristo. Ndio Biblia inasema. Lakini tumepewa ile lugha ya Kiswahili anasema tumepewa, kwa Kiingereza inaitwa earnest. Kiswahili chake sasa naonyesha. Tulikiongelea siku moja. Inapatikana katika Wakorintho wa pili pia. Umumu. Inaitwa nitaipata. Ni kama pesa inayo unaweza kulitoa. Anasema tunapookoka. Kwa sababu kinachookoka ni mwili, tulieleza ni roho. Tulisema ndio sababu mtu aliyeokoka anatenda dhambi tu vizuri sana. Ndio sababu warokole wanakufa kwa ukimwi sana. Kwa sababu wanafanya uzinifu mwingi. Lakini kama walimwamini Yesu Kristo, kwa sababu wengine wanakuwa wameokoka feki. Kwa hiyo ukiona kitu feki uwezekano wa kupata hasara ni mkubwa. Lakini hata aliyeokoka kweli. Kwa hiyo unasema sasa umefikaje huko? Wakati mwingine vile vitu zile doctrine za msingi. Maana ya wokovu nini? Kinachookoka ni mwili. Anasema kilichozaliwa kwa ni roho. Anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Mtu mwingine anakuambia acha dhambi uokoke. Wewe acha dhambi uokoke. Hapana. Walio kama kuacha dhambi ungekuwa kuokoka, walokole wasingekuwa wanakufa kwa ukimwi. Wasingekuwa wanavaa kama makahaba kuliko dunia. Kwa hiyo unaona kwamba ni kujidanganya. Ni injili za uongo. Hiyo nayo ni injili ya uongo. Na ukishachanganya uongo, Mungu anasema nitakutapika. Kwa sababu sio mkweli, sio muongo, huna si moto si baridi.
Atakutapika nje. Ndio sababu watu watatapika. Anasema itakuwa kilio na kusaga. Anasema wa kwanza atakuwa mwisho wa mwisho. Yule uliyetegemea kwamba ndiye anaenda mbinguni haendi. Ameimba miaka 50. Amezaliwa kwenye wokovu, amefiwa humo, lakini hakuwahi kuokoka. Kwa sababu alimwamini Yesu Kristo lakini akaamini na vitu vingine. Yaani maana yake alifanya uzinifu pamoja na Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, yani alifunga ndoa na Yesu lakini akafunga ndoa na dunia vile vile. Kwani walokole hawajafunga ndoa na dunia? Wamefunga ndoa na dunia. Okay, yamkini wamefunga ndoa na Yesu. Sasa anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Anasema hakuna jina jingine. Ukisha jina jingine huna wokovu. Huna wokovu. Kwa hiyo ukishakosa wokovu, unapata hasara kwa sababu hufanani na dunia lakini pia hujafikia vigezo vya wokovu. Wokovu na hatua, ngoja niguse pale kwa sababu ni doctrine kubwa. Na tukielewa hiyo hatupati shida kumpenda Mungu. Hatupati shida kumfuata Mungu. Hatupati shida. Wokovu na hatua zifuatazo. Kwanza unagundua kwa unajua kwamba mimi na wewe sio, yani ni watenda dhambi. Kitu cha kwanza ujue, ukubali moyo. Ujue kwamba na dhambi, matenda dhambi, anasema eneo lao ni lile ziwa la moto. Kwa hiyo ujue kwamba mimi na wewe nje ya Yesu Kristo, matendo yetu, tumetoa sadaka bado tunadanganya, tunafanya uchafu wote na nini, basi sehemu yetu ni ziwa la moto. Baada ya hapo ujue kwamba Mungu kwa huruma zake katika utoto wake mtakatifu alitoa nafsi yake ya Yesu Kristo kuja duniani katika kule kufa, kuteswa, kuhubiri na kuishi duniani na kufa na kufufuka na kurudi mbinguni. Alifanya hivyo kwa ajili ya kulipia ile dhambi ya mtu yeyote wa dunia aliye wazi, yoyote yule aliyoitenda na atakayoitenda, ili mradi tu aamini, kwa sababu wokovu wa Mungu haufanyiki nje ya kuamini. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kuijua na kuiamini, na hatua ya tatu uitamke. Sio kwamba ni hatua za tukio, hatua kwanza hapana, lakini ni vipengele hivyo lazima viwepo. Sasa mara nyingi waokolewa wengi hivyo vipengele havipo. Anaenda sema wewe kama umefanya dhambi njoo hapa tukuombee. Anakuja hajui chochote, anakuja anakuwa hana wokovu. Nne, ujue kwamba sio kwa ajili ya matendo yako mazuri uliotenda, ni kwa sababu ya hiyo neema uliopewa. Yaani huna kitu unachotakiwa kuongeza mle. Kwa sababu ukishaongeza, anasema maneno ya Mungu siongeze chochote. Mungu hataki msaada katika mambo yake, hasa katika habari ya wokovu. Anasema si kwa matendo yote, ili kusudi mtu yeyote asije akajisifu. Wala ukishaweka matendo yako fulani, kusema nimeacha na dhambi, yani maana yake nina nguvu ya kujizuia kuacha dhambi. Wewe unaweza, una nguvu gani za kujizuia kuacha dhambi? Mimi na nguvu gani? Ukisha kuweka kuacha dhambi, ndio sababu anasema acha dhambi uokoke. Unajua huyo hajawahi kuokoka. Na ndio walokole wengi wanachoamini. Kwa sababu ukishaweka mkono wako, Mungu anasema si kwa matendo yote ili kusudi mtu asije akajisifu. Mungu hataki watu wajisifu. Kwa sababu mimi nikisema kwamba jamani mimi ni mwema pale, nimeacha dhambi, nimeacha ulevi, nimeacha uzinzi, nimeacha maana yake ninatafuta sifa, maana yake nina kitu cha kusifiwa, lakini ni uongo. Huwezi kuacha. Huachi. Unafanya kusamehewa. Watu watakaoenda mbinguni sio watu walioacha dhambi, bali ni watu waliosamehewa dhambi. Na anayesamehe ni mwingine. Kwa hiyo usiingize nguvu zako na mipango yako katika kule kusamehewa. Ukishaingiza Mungu anasema hapana. Anasema kama mtatumainia kutahiriwa kwenu na matendo kama haya, anasema Kristo hawafaidii kitu, mnajitegemea. Hata hawafaidia chochote, anasema katika Wagalatia. Ndio maana wokovu. Hatua inayofuata ilikuwa tu ya 4, ya 5, ujue kwamba ule wokovu kwanza ni wa milele. Kwa sababu Yesu muda wote anasema mimi ninawapa uzima wa milele. Mtu mwingine anasema kwamba nikifanya dhambi kubwa narudi tena na kubatizwa mara ya pili. Sasa manake unaipungukia neema na Mungu anasema usipungue na kuongeza. Yaani ukisha Mungu amesema yeye ni wa milele. Wewe unasema pana sio milele. Ni kiburi. Ni ujinga. Ni vitu vya ajabu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kwamba wokovu pamoja kwamba ni kama kunywa maji, lakini kwa habari ya kuelewa. Na ndio sawa anasema katika Mathayo 22:18. Mathayo 13:18 anasema hivi. 18 na 19 anasema hivi, mtu asikia neno la Mungu Asielewe nalo, asielewe vizuri. Anasema huja yule mwovu akalinyofoa. Anasema na hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa sababu watu wengi watakaopotea ni watu waliokuwa wanaisikiliza sana Injili. Unaweza kusema sasa mimi ninaponaje? Vigezo viko wazi, neno la Mungu liko wazi. Na sisi kwa jinsi tunavyosoma haya maandiko na kuelewa, labda iwe ni bahati mbaya. Kwani ni vigumu sana kuamini kwamba mimi na wewe ni wa dhambi? Je, ni vigumu sana kuamini kwamba dhambi zetu zinafunikwa na malipizi ya Yesu Kristo katika kufa na kufufuka kwake? Je, ni vigumu sana kulikiri jina la Yesu Kristo Bwana niokoe? Anasema yeyote atakayetia jina ni kama mtu anayezama. Mtu anayezama hawezi akajiokoa. Anasema Bwana mimi nimeogelea alafu na yeye akanishika. Hapana. Mungu anasema nataka wewe uwe unaogelea mimi niko nyafu. Wewe tu, wewe niite tu. Bwana yeye naomba uniokoe, Bwana mkubwa niokoe, kama wale wakoma wale. Bwana mkubwa tuokoe. Au kama Petro anasema Bwana niokoe, Yesu akamshika mkono. Ndio wokovu. Ile ilikuwa ni wokovu wa mwilini. Sasa wanasema tumefikaje huko? Tumefika huko kwa sababu hii ndio kimsingi ndio injili halisi. Sina haja ya kujua mwanzo si Mungu aliumbaje, kujua Daudi alikuwa mfalme bora kuliko na nani, kama havinipi wokovu na kunipa nafasi ya kufunguliwa milango mbinguni. Anasema nimekuwa upato uvumao, yani nimekuwa ni hasara sasa. Mungu anataka tujue kweli. Anasema nayo itatufanya huru. Mistari nayo turudi kwenye saa 60. Kwa hiyo tumeona kama hatua tano za wokovu, sio hatua lakini vipengele vinavyotakiwa kukamilika ili kusudi wokovu uwepo. Kwa hiyo ukishasikia mtu anakuambia ameokoka eti kwa vile ameacha dhambi. Okoka wacha ujue huyu hajaokoka wala hajui maana ya wokovu na anajifurahisha tu. Anajifurahisha tu. Okay. Labda kuna mtazamaji huko mbali hajaelewa amekutana hiki kipengele tuko tunaongea. Na kuambia wewe unayenifuatilia kutoka mbali ukiona kwamba wokovu wako unakutatiza, tunapatikana, ni tutafutane, tutakuelewesha vizuri usije ukapata hasara. Mungu akubariki sana. Amen. Tunaendelea. Anasema turudi kwenye Isaya 60. Uzuri tulishasoma mistari ya mbele, kwa hiyo hii inayofuata itakuwa ni anasema mstari tulikuwa tunasema mstari wa 10 anasema na wageni watajenga kuta zako. Twende mstari wa 10 tuko Isaya 60:10. Twende Ufunuo 21:24. Ufunuo. Unaona kwamba tumekuwa tunalinganisha Ufunuo 21 na Isaya 60 na vinakubaliana kwa maandiko kabisa, maneno yanaenda vile vile kama maandishi ni yule yule na of course ni yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Tumekuwa tunaona mstari mmoja na mwingine na mwingine na mwingine. Sasa tuangalie 10 Isaya 10 na Isaya 60:10 na Ufunuo 21:24 tuisome pamoja. Ufunuo 21:24 Biblia inasema hivi. Anasema na mataifa watatembea katika nuru yake na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na wafalme wa nchi huleta utukufu ndani yake. Mstari wa 10 ndio alikuwa anasema na wageni watajenga kuta zako na wafalme wao watakuhudumu. Unaona kwamba ni wafalme habari hizo hizo. Kitabu utafikiri ni kitabu kimeandikwa siku moja. Katikati kuna miaka 800, karibu miaka 1000. Hem twende mstari wa 11 anasema hivi. Anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa mchana wala usiku ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Mstari kama huu, wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Mstari kama huu ni mzuri sana kwa dunia kuhubiri, kuletewa mataifa yanakuletea mali zako, wanakutoka mbali. Kama ilivyofanya Sulemani, watu walikuwa wanatoka mbali, sijui queen nani Malkia wa Sheba kaleta nini zawadi zake. Si Yesu alivyokuwa wakaja wale majusi wa mashariki wakaleta zawadi na sisi anasema Mungu lazima tuletee. Ndio wanakuwa wanawapa matumaini ya uongo, lakini wanaendelea kuwa maskini kuliko wote. Lakini sicho Mungu anachosema. Mlango wa 11 mstari wa 11 Isaya 60 anasema malango yako yanayo yatakuwa wazi daima, si ndio? Twende Ufunuo 21:25. Ufunuo 21:25 Biblia inasema, mmefika pale kwa sababu ni mstari muhimu sana. Ufunuo 21:25 wote tumefika pale. Anasema hivi, na milango yako haitafungwa kamwe mchana kwa maana humo hamna usiku, hakuna giza. Unaona kwamba huku anasema milango yako itakuwa wazi, mlango wa 60.
Wa Isaya mstari tulikuwa tunasoma 11 anasema milango yako itakuwa nayo yatakuwa wazi malango, si ndio? Ufunuo 21:25 anasema na milango yako haitafungwa. Kuna tofauti? Basi Mungu haongelei hivi vitu vya sasa, make vya ufunuo kila mtu anakiri kwamba hivi sio vya nyakati tunazoishi. Ufunuo 21 ni zile hatua za mwisho na tumeshaona kwamba zinaanza na mbingu mpya na nchi mpya. Mwanzo wa sura. Tunaendelea. Anasema mstari wa 12 anasema kwa nimerudi kwenye saa 60 hapo. 12 anasema kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Na naweza na mistari mingi iko katika Timotheo sehemu nyingi nyingi, lakini tusome Timotheo wa pili 2:11 alafu tutaeleza kidogo. Timotheo wa pili 11. Maandiko hayo Mungu anaongelea katika Timotheo pia. Timotheo 2:11, Timotheo wa pili 2:11 13, Timotheo wa pili 2. Hivi ndio nimesema hivi. Sijakosea. Sawa pili 2:11 huwa sio. Timotheo wa pili 2:11 ni sawa, ipo, ni sawa. Anasema hivi. Anasema mstari wa 11 anasema ni neno la kuaminiwa kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu kwa kuamini, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Humo kuna mchanganyiko wa habari, lakini kuna kipengele kile kinachosema tutamiliki pamoja naye. Yaani Yesu Kristo atakapokuwa anatawala, Mungu Baba atakapokuwa anatawala, watu waliomtumikia tutakuwa tunatawala pamoja na Yesu, tutakuwa tunatawala na Yesu Kristo. Tutakuwa tunatawala pamoja na Kristo, na Yesu Kristo. Ndio sababu anasema wafalme wasiotaka kukutumikia. Na hii itakuwepo hata wakati wa miaka 1000. Kwa sababu nimesema hivi vitu vitakuwa kwenye ile miaka 1000 ambayo katikati ya miaka 1000 na mbingu mpya nchi mpya, katikati kuna kitu kimoja tu, kuna kiti cha hukumu cha Baba, cha kile kikubwa cha dunia yote. So hukumu ya watakatifu au haki ya watakatifu itakuwa imeshapatikana kwenye mlango wa 19 wa Ufunuo. Na sasa hapo kwenye mlango wa 20 kuanzia mstari wa 11 ndiyo inayotenga utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000. Baba hapo hahusiki hata, na mwingine atakuwa anakuja tu anaona mwana anaendelea na mambo yake na sherehe yake. Itakuwa anasema ni sherehe ya miaka 1000. Alafu baadaye sasa ndo sema sasa bana sherehe imetosha miaka 1000 njoo tuanze sasa hukumu. Sasa wakati wa hiyo miaka 1000 huku duniani kutakuwa kuna machafu, anasema kutakuwa na mbwa na wachukizao na wachawi na nini. Duniani kutakuwa bado kuna uchafu, lakini ndani ya ule mji ni kama Yerusalemu ya miaka 1000 tu wa Yesu Kristo. Wa ile Sayuni utakuwa ni mtakatifu kama mbingu mpya na nchi mpya. Tofauti tu ni kwamba kutakuwa bado kuna dhambi sehemu nyingine. Sasa anasema hawa watu ambao wamekataa, yani kama wanajitumainia na nini, anasema watapigwa. Sio Mungu anachosema. Tuendelee na mistari michache inayofuata. Kwa mfano mstari wa 13 anasema utukufu wa Lebanon, anaenda kuongelea utajiri. Anataja aina ya miti ya ujenzi na nini. Mungu anasema mbinguni atatupa majumba makubwa. Na anasema na majumba yapo tele mbinguni. Kwa hiyo hapa ule mstari wa 15 anaongelea ujenzi wa majumba. Na ni lugha ya picha, Mungu hajengi kwa miti. Mstari wa 15 anasema, wa 14 anasema na wana wa watu wako na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuaminia. Unajua mara nyingi watu watakapohukumiwa ni pamoja na watu watesaji wetu. Ni pamoja na watenda dhambi. Kwa sababu mtu dhambi inatesa watu, asikudanganye mtu. Dhambi inatesa watu. Sio lazima wewe alikutesa tu akakupiga afanya, yani kile kitendo tu. Kwa mfano hivi mtu aliyedhulumu mwingine mapato. Na dunia hii imejaa wadhulumaji. Dar es Salaam hii ogopa. Dar es Salaam anasema ukitaka ubaya dai chako. Wewe mkopeshe kitu mtu amwambie mzee naomba, au mwazime mtu kitu afu mwambie ile kitu nilicho kuazima nirudishie. Ha, umetafuta matatizo. Ndio Mungu anachosema. Anasema watu waliokutesa watapigwa.
Anasema Mungu anasema atafuta kila chozi, anasema msilipe kisasi hivi vitu vyote. Mungu analipa visasi katikati hapa, lakini visasi vya mwisho vya Mungu ni katika kipindi hiki cha hukumu. Atakuwa analeta haki. Na naomba niseme kitu kimoja. Kimoja tu cha msingi. Usiombee watu ubaya, usiombee watu kisasi. No, tusilipe kisasi hata kidogo, ila si kosa na ni sawa kabisa kumwomba Mungu akulipie kisasi. Sio kosa, Biblia imesema mara nyingi. Biblia imesema mara nyingi sana. Tuendelee, tumalize. Mstari wa 15 nitasoma michache ya kumaliza. Nafikiri sehemu kubwa tumeshaisoma. Mstari wa 15 anasema kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako na nitakufanya kuwa fahari ya milele na furaha ya vizazi. Hapa naongelea mtu aliyeokoka. Anasema nitakufanya kuwa furaha ya milele, nitakufanya kila kitu. Mstari wa 15 umeona pale. Lakini anasema ulikuwa umechukiwa. Mbinguni hatutafika kwa anasema ole wenu watu wote wakiwapenda, kwa sababu ndicho walichofanya kwa manabii wa uongo. Ukiwa nabii wa uongo utapendwa, lakini ukiwa nabii wa kweli, ukiwa Mkristo wa kweli, mbona kuchukiwa ni halali. Anasema kama walinipenda mimi watawapenda na ninyi. Na Yesu mpaka leo hapendwi. Sasa watu wanajiuliza wanamtumikia Yesu. Yesu baba Bwana wao hapendwi. Wewe unapendwa. Basi mtakuwa chama tofauti. Wewe uko chama cha upinzani. Hey. Yesu anasema ujikane ujitwishe msalaba wako kila siku. Wanakuambia hapana, tua mizigo yako, enjoy maisha yako. Sawa. Mungu hajatuzuia kuenjoy lakini sio anachohubiri. Na anawaambia mstari wa 16 anasema utanyonya maziwa mataifa. Niseme ukweli sijaelewa maana haya atanyonya maziwa. Lakini picha yake ni kwamba tutafaidi vile vitu ambavyo mataifa yalikuwa yanafaidi, sisi ndio tutakuwa tunafaidi kwa sababu itakuwa ni zamu yetu. Lakini katika kipindi hicho ambacho tunakiona, mstari wa 17 anasema badala ya shaba nitaleta dhahabu. Mungu anamwambia kwamba nitakupa vile vitu. Unajua watu leo hii mtu ukimuuliza na mimi mwenyewe kwamba tukienda mbinguni tutakutana na vitu gani, unaweza kufikiri ni dhahabu. Anasema nitakuletea vikubwa zaidi ya hivyo. Vitakuwa ni vitu ambavyo akili haivijui kwa sababu kitu ambacho ukijui ni vigumu sana kukieleza na nini, lakini Mungu anasema hicho kiko juu. Lakini picha inayoonyesha anasema badala ya dhahabu nitaleta badala ya shaba nitaleta dhahabu. Shaba ni madini lakini sio muhimu, sio bora kama dhahabu. Na badala ya chuma nitaleta fedha. Hivi zote ni madini lakini zingine zina thamani. Mtu akikupa chuma labda utajengea, lakini akikupa madini ya fedha ni fedha ya kulipa vitu. Ni utajiri. Na badala ya mti shaba na kadhalika, naendelea. Na mstari wa 10 na anasema mstari wa 18 anasema jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako. Ndio inaungana na pale tulipoanzia. Unaona kwamba ni kipindi unaweza kuniambia kwamba kuna wakati chini ya jua hili jeuri na uharibifu itakuwa haipo tena, wakati wa kushaini na kufurahia maisha. Pana ni nyakati za utawala wa Yesu Kristo miaka 1000 na zaidi sana kwenye umilele wenyewe. Mboni ni dunia mpya na nchi mpya na mbingu mpya. Tunahubiri mengi lakini nadhani tuliojifunza leo yanatosha. Tutamshukuru Mungu kwa hapa, tuishie hapa. Wiki ijayo tutakuwa kwenye mlango wa 61. Baba Mungu, tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo kwa nafasi uliyotupa katika uchache wetu kuyasikia maneno yako siku ya leo. Mungu, tunaomba maneno haya yasidondoke bure, yasisikiwe bure, bali yakatimize makusudi yako katika maisha yetu na katika maisha ya wengine wote ambao Mungu umewakusudia. Tunakushukuru Mungu sana sana kutoka katika mioyo yetu michafu. Tunaomba ukapokee shukrani zetu Mungu, na ukatuongoze katika njia ikupendezayo na ukatukutanisha wakati mwingine kwa jinsi ya mapenzi yako. Baba, bariki kila mmoja tunapotawanyika, tawanyika na sisi, tulinde usiku, tulinde kesho, tulinde na siku zinazofuata, mfalme wa ajabu, dhidi ya kila uovu, dhidi ya kila baya, na Mungu wa mbinguni tukaifurahie amani yako tele. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaenda kupokea. Amen.